Kazi konto kabisa. Bila shaka mtazamaji, sehemu ya pili ya makala haya kuhusiana na dhehebu hili la Musambwa utakuwa ukilipokea kesho kwenye taarifa zetu zizi hizi za NTV Mashinani. Kutoka Pokot Magharibi sasa tunyambue nyayo hadi kaunti ya Kericho. Upatikanaji wa huduma maalum za macho umeimarika katika eneo la South Rift baada ya hospitali ya AIC Litein kaunti ya Kericho kufungua kliniki ya kisasa yenye vifaa vya hali ya juu. Kliniki hiyo ya ghorofa tatu iliyogharimu takribani kima cha shilingi milioni 100 inatoa huduma za macho ikiwemo upasuaji wa oculoplastic, matibabu ya retina na pia huduma za konia. Kituo hicho kinatarajiwa kuhudumia wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali nchini, huku ugonjwa wa cataract ukiwa tatizo la macho linaloongoza kwa wagonjwa wanaohitaji upasuaji wa haraka. Winnie Chepkemoi anatuarifu.
Kwa muda mrefu wakazi kutoka eneo hili wamekuwa wakihangaika kutafuta matibabu ya macho, lakini kwa sasa wakazi hawa wamepata nafuu, kwani hospitali ya AIC Litein wamefungua kliniki mpya na ya kisasa ili kuwahudumia wakazi hawa.
With this new facility, we will be able to do 2,000 cataracts in a year. So we have expanded our services and the waiting time will be so much reduced for our patients, because currently with the small facility we have, we are booking patients in a waiting list for 2 months.
Kuna siku moja nilikuwa na shida ya macho from about 2 years and yeah, from last year, the whole of last year, but I didn't see anything. Nilikuwa sioni kabisa, nilikuwa nimesumbuka na hiyo macho iliangalia kabisa. Mpaka saa hii naona macho zote, naona, naweza kusoma, naweza kuangalia mbali. Ilikuwa amenifinya kabisa. So nashukuru kwa hiyo hospitali na hizo madaktari.
Huo mradi wote umegharimu zaidi ya shilingi 100 milioni, over 100 million imetumika kujenga muundo msingi, kununua mitambo, kununua vyombo na kuhakikisha kwamba tuko na teknolojia ya kisasa ya kuhakikisha kwamba hii ultramodern eye care center ambayo inaweza kujisimamia kama hospitali imeboreshwa, imeanza kazi na inaweza kusonga mbele. Kulingana na utafiti ambayo imefanyika, tuko na watu karibu bilioni 2 katika jamii ya kimataifa ambao wanaugua macho. Cha kushangaza ni kwamba karibu watu bilioni 1 walipata haya maradhi ya macho kwa sababu hawakudadisiwa kwa wakati ufao na hivyo basi hawangeweza kutibiwa.
Madaktari wa macho katika hospitali hii wamesema kwamba wanatarajia kufanya upasuaji zaidi ya 2,000 kila mwaka katika hospitali hii. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.